Hii siyo tu video ambayo inaitwa Happy, lakini ndani ya hii video kuna fashion, kuna vibes, kuna money. Yani hapa Diamond ameonyesha vitu vingi sana ambavyo vingine vimeonekana na vingine havijaonekana. Sasa mimi nakuchambulia kila kitu. Sasa wewe kaa pamoja na mimi Foevah Dee, na tafadhali subscribe. Kwenye hii nyimbo ya Happy ambayo Diamond Platnumz ameitoa latest, naomba nianze na kipengele cha clothing, colors and fashion. Yani hapa tunazungumzia zile nguo na fashion ambayo imetumika kwenye nyimbo hii hapa. Diamond hajaacha kitu jamani, yani yeye ameenda all in kwenye upande wa fashion. Kwanza hizi crazy colors na zimeweza kupangiliwa vizuri sana, zinaonyesha ubunifu na kwamba kama kawaida Diamond huwaga hanaga mipaka kwenye fashion. Lakini pia hizi rangi zilizotumika zimeonyesha symbolism ya furaha, kwa sababu rangi unazovaa zinaonyesha pia na wewe unajisikiaje. Kwa hiyo nyimbo inaitwa Happy, basi na rangi ambazo zimechangamka kama njano, kama nyekundu, kama blue zimeweza kuonyesha ni jinsi gani Diamond Platnumz yuko happy kufanya kitu chochote kile ambacho anakifanya. Yaani kwa ufupi, styling ambazo zimetumika kwenye video hii hapa ni ile tunasema international styling. Yaani Diamond ameweka effort na mastylist ambao ametumia kuwekeza nyimbo iendane na fashion ambayo inatumika huku ndani. Yaani melodies na kila kitu ambacho kiko kwenye nyimbo kimeweza kuendana na fashion ambayo imekuwa displayed. Huyu ni Diamond Platnumz. Right now tunaenda kwenye kile kipengele ambacho ni very very unexpected, watu hawajategemea, na hichi kipengele ni cha hairstyles. Hichi ni kipengele cha pili ambacho tumekigundua kwenye nyimbo za Diamond Platnumz, na hii nyimbo specifically ya Happy inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kuonyesha uhalisia wa nyimbo na uhalisia wa nywele ambazo zimetumika. Kwanza ukiangalia nyimbo ina mahadhi kama ya miaka ya nyuma, ilhali sasa hivi tuko miaka ya mbele. Kwa hivyo sasa nywele zimetumika kuelezea hiyo miaka hairstyles zilivyokuwa, lakini pia nywele zimetumika kuonesha uhalisia wa maisha, kwa sababu hii nyimbo iko kuonesha uhalisia wa maisha. Vitu kama rollers kwenye nywele, hivyo vinaonesha ni jinsi gani ambavyo watu wanaishi maisha yao ya kila siku. Yaani nywele ni kitu ambacho kinakuwa styled kila siku, na hivyo basi humu kwenye nyimbo ya Happy imeonyesha uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Amazing styles, hicho ndio kitu ambacho nakwambia, kwa sababu mawazo, investment ambayo imetumika kwenye fashion ndivyo ambavyo wameweza ku come up na hizi hairstyle tofauti tofauti, rangi kuendelea kuonyesha uhalisia wa namna gani ambavyo mtu yuko happy. Sasa hivi sasa tunakwenda kwenye segment ya tatu, ambapo hapa ndipo uhalisia na more energy imewekwa kwenye hii video. Kipengele kinaitwa Money Flowers, ambavyo pia inawakilisha luxury vibes. Kwa hivyo basi Diamond Platnumz ameweza kuonesha display ya maua kuonyesha ile luxury, kwa sababu maua ni kitu luxury na ni kitu ambacho ladies wanapenda. Na nyimbo inaonyesha happy na inaeleza kiasi gani ambavyo Diamond mambo ya mahela yamempa majina mapya, yamempa utambulisho mpya. Hivyo basi ukiweza kuizungumzia furaha, basi utahusianisha moja kwa moja na masuala ya cash. Ndio maana mwenyewe amejiita Mr. Cash, Mr. Ladies Attraction, yani mambo kama hayo. Kipengele cha nne sasa hivi ni mentioning of alcohol. Kwenye nyimbo hii hapa utagundua mwanzo kabisa Diamond Platnumz amehusianisha alcohol moja kwa moja na happiness, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikimbilia mambo ya alcohol kuonyesha furaha zao ama kutaka kutafuta furaha zao. Basi mambo ya pombe mbalimbali ambazo zimetajwa humu ndani zimeweza kuwakilisha huo uhalisia wa maisha ya watu. Lakini pia hii ni strategic branding, kwa sababu unajua bwana, watu wameweza kutoa nyimbo tofauti tofauti zenye majina ya alcohol na baadaye wakaweza kupata endorsement kutokana na majina hayo kutumika kwenye nyimbo zao. Kwa hivyo huyu ni Diamond Platnumz. Na kipengele cha tano ambacho tumekiona Ni mambo ya beach vibes na mambo ya bathrobes yametumika sana humu kwenye nyimbo hii hapa. Sasa ukizungumzia beach vibes, hapa tunazungumzia vacation energy, na watu wakiwa beach basi wanakuwa kwenye mazingira ya furaha sana. Hivyo basi nyimbo ya Happy na masuala ya beach yamehusianishwa moja kwa moja, lakini pia mambo hayo ya beach yanaweza kuonesha pia relaxation, na kwenye relaxation hapo ndipo watu wengi huwa wanaipata hiyo happiness ambayo Diamond ameizungumzia. Yaani nyimbo hii hapa isingekuwa na kipengele cha beach, basi pengine tusingeona utamu wake zaidi. Hivyo basi wao waliona na wakakaa wakaona kwamba tukiweka kipengele cha beach mambo yatazidi kuwa mazuri, na hakika wameweza kutendea haki hilo swala, kwa sababu watu ambao wameonekana wakiwa na furaha sana. Na kipengele cha bathrobe kimeweza kuhusianishwa na mambo ya furaha kama mambo ya soft life. Mtu yeyote ambaye anakuwa na soft life, huyo mara nyingi anakuwa yuko very happy, kwa sababu anakuwa na muda mwingi wa kufanya chochote kile ambacho anakitaka yeye hapo. Basi mambo ndiyo hayo, na hiyo ndiyo video ya Happy. Na moja kwa moja naomba ni kuongezee bonus ya kipengele cha dancing styles na facial expression ambazo zimetumika kwenye nyimbo hii hapa. Energy kubwa sana imetumika, yani ile real happiness unaiona kwenye nyimbo hii hapa. Kama umefuatilia nyimbo yake na uende ukaitazame nyimbo ya Happy ya Diamond Platnumz, utaona ile energy ambayo ameweka kwenye matukio yake yote yanafanana moja kwa moja na kile ambacho anakiimba. Yani nyimbo imebeba uhalisia kwa asilimia 90 ama 98. You see, pale sehemu ambazo anaonyesha yuko happy, anaonyesha kwamba yeye ni nani, basi ameweza kuvaa uhusika 100% kwenye nyimbo hii hapa. Hivyo basi kwa kipengele hichi cha dancing styles, dancers wake, models ambao wamefanya kazi kwenye nyimbo hii hapa, wote wameweza kuonyesha na kuweka effort ya uhalisia kuweza kupata video complete ya nyimbo hii hapa. Na pale anapotaja kama vile yeye ni Cash King, Mr Dollars, unaona muonekano unasadifu hayo maneno ya kwamba yeye ni Cash King lakini pia ni Mr Dollars. Na pale ambapo anaeleza kwamba mpe ex wangu milioni something, basi utaona kabisa dharau zimeonyesha kwenye facial expression ya Diamond Platnumz. Binafsi nimeenjoy sana kuitazama hii nyimbo. Natumaini na wewe pia huko uliko umeenjoy sana kuitazama hii nyimbo, na nasubiri kuona comment zako hapa chini kuielezea kama kuna kipengele ambacho mimi nimekimiss au wewe umefurahishwa sana nacho kwenye video ya Diamond Platnumz. Ila mimi kwa leo nimekuletea haya machache. Ni mimi hapa Foevah Dee. Tafadhali sana like, subscribe na comment, lakini pia unaweza kushare.